Ya shirikisho la vyama vya wafanyakazi, mmeyapokeaje maboresho hayo ambayo yametangazwa?
Kwanza Waswahili wanasema usipojua namna ya kushukuru hata kwa kile kidogo ulichopewa, ina maana hata ukipewa kikubwa utakuwa bado ni jeuri.
Hautoshukuru. Naam.
Sasa sisi kama TUCTA tumepokea ongezeko, tunamshukuru kwanza mama kwa sababu moja kati ya mapendekezo ambayo tuliyapeleka kupitia viongozi wangu wa kitaifa ilikuwa ni kwamba liangaliwe swala la kikokotoo.
Naam.
Ameliangalia kwa namna yake, ambapo ilikuwa ni flat rate ya private sector na government sector asilimia 33 kwa 67.
Naam.
Sasa before, kabla ya hii asilimia 33, kulikuwa nyuma government walikuwa wanapata 50% na 50% inabaki au watumishi wa umma. Au watumishi wa private sector walikuwa wanapata asilimia 25, asilimia 75 inabaki.
Nabaki, naam.
Unaona? Sasa Mheshimiwa Waziri wakati anatoa hiyo bajeti yake akasema hawa ambao walikuwa wanapata asilimia 25 ambao wamepitia kwenye asilimia 33 kwa sasa watakwenda kwenye asilimia 35. Hawa ambao walikuwa wana 50% wamepitia kwenye ile asilimia 33 sasa wanakwenda kwenye asilimia 40.
40. Naam.
Kwa hiyo ukiangalia kwamba tulitoka asilimia 50 kwa watumishi wa umma wakashusha mpaka asilimia 33. Sasa imekuja asilimia 40. Tunashukuru imetoka 33 kufika ngapi?
40.
40. Lakini kwenye private sector imetoka asilimia 25 ikaja 33, wana advantage. Sasa hivi wamekwenda na 35. Kwa hiyo imepanda ya kutoka 25 mpaka 35.
Imepanda, ndio. 35, ndio.
Ya, kwa hiyo kwa hali hii ina maana lazima tumshukuru kwamba ameliangalia na tunaamini bado mazungumzo yapo yataendelea. Hawezi kumaliza kila kitu chote.
Kwa hiyo kiashiria ni kwamba mmeshukuru, lakini bado mnahitaji
Kwa bado, yani bado tunashukuru, asante ta kwanza kwa kidogo ulichotupa, lakini bado tunaomba.
Ndio. Ndio. Naam, katibu, tunapozungumzia asilimia hizi zina tafsiri gani? Kwa sababu watu labda mwingine anaweza kawaza kwamba ulitakiwa kupokea shilingi milioni 100, lakini baada ya kupata asilimia 40 pengine utapata milioni 40. Ndio tafsiri ilivyo au kuna mahesabu yake?
Kimsingi kuna kanuni wazi ya namna ya kupata mafao. Kanuni hiyo ina kama vitu vitatu. Kitu cha kwanza, tuna kwenye Kiingereza wanaweza wakatumia neno gratuity kwa maana ya kwamba kile kigao chako ambapo unachukua kwa mfano moja ya 580 kwa sasa. 580 ni nini? Ni umri wa makadirio ya mtu anapotaka kuanza kazi. Ukichukua 580 ukagawanya kwa 12, nafikiri tafsiri yake unaweza ukapata kama 48. Lakini sisi tafsiri mwanzo ilikuwa ni 400 na 540, kwa maana ukichukua hii 540 ukagawanya kwa 12 utapata 45. Wastani wa sheria zetu za kazi, mtu anaotakiwa kuanza kazi kwa mkataba wa kudumu ni miaka 45. Kwa hiyo changamoto mimi kwanza naiona ni hiyo kwenye kanuni, kwamba kanuni yetu 40 inaweza nisiwe na shida sana kuliko hizi kanuni.
Naam.
Kwa maana ukichukua hiyo 45 kama nilivyosema 580 unajiuliza kwamba ina mchanganuo upi? Kwa maana kwa sheria zetu hakuna mtu anayeanza kazi na miaka 48.
Naam.
Mwisho ni 45. Lakini kiwango cha pili ni miezi ambayo mtumishi umefanya kazi. Leo kaka Damian unaanza kazi leo, utakaa miaka 30 40.
Naam.
Kwa hiyo inapigwa kwa jumla ya ile miezi. Lakini jambo la tatu mwisho imewekwa mshahara upi utatumika katika kanuni ya kikokotoo, ambapo kumekuwa na tafsiri nyingi. Mara mwisho tulikuwa tunachukua mshahara ule wa mwisho. Baadaye kwenye kanuni yako mabadiliko ambayo yalionekana yamefanyika kwamba itachukua miaka makisio ya mishahara labda miaka mitatu katika miaka 10 mishahara bora. Ina changamoto kwa mtu wa private. Kwa mfano leo ni mkurugenzi wa shirika kubwa tu private, analipwa mshahara mkubwa, bahati mbaya akashushwa cheo au akapata matatizo kazini.
Naam.
NSSF wanaruhusu ukitoka hapo ukipata ajira mpya unarudi. Inawezekana usirudi kwa mshahara ule, ukarudi kwa mshahara wa chini. Kwa hiyo wao wanapoweka makadirio ya miaka mitatu inamsaidia mtu wa private. Lakini kwa mtumishi wa serikali Hatutegemei kwamba inawezekana mshahara ukaenda unashuka. Hapana. Tunategemea kwamba unapoongeza umahiri kwenye kazi kwa maana ya kwamba ndio mshahara unaongezeka.
Ndio.
Kwa hiyo makisio makubwa ni vyema ukatumika ule mshahara wa mwisho. Kwa maana tunaamini pia serikalini mshahara kupanda ni hatua. Lazima unaanza hatua, mara nyingi vyeo unakaa miaka mitatu.
Naam.
Kwa mfano sasa hivi tunashukuru mama tumepata waraka mpya wa vyeo kwa maana ya promotion ambazo zimetoka ambazo zinaendelea kutekelezwa. Na kwa mfano sisi walimu tuna tume ya utumishi wa walimu TSC, watakaa watachunguza utendaji kazi wa huyu mtu kwa siku, kwa mwaka, miaka mitatu. Kwa tafsiri ukija kupiga mwisho sasa makisio ya miaka mitatu tunaona sio bora sana kama ule mshahara wako wa mwisho ambao tunaamini lazima utakuwa mnono ukilinganisha na wa chini. Kwa hiyo vitu vitatu hivyo ndivyo vinavyotumika kwenye kanuni. Lakini bahati mbaya pia kuna kitu umekisikia kuhusiana na makadirio ya mtu kuishi, kwa maana kwenye kanuni.
Naam. Ndio.
Mfuko haukukadirii kwamba utaishi miaka mingapi, utapata mafao mpaka mwisho wako wa maisha. Lakini mwanzo tulikuwa tunatumia kanuni, mfuko uliweka asilimia 15.5. Kwa maana ndio makadirio. Lakini kwa kanuni mpya zilikuja na mabadiliko ya asilimia 12.5. Sasa inapingana pia na shirika la takwimu kwa sababu lifespan ya Mtanzania imeongezeka.
Naam.
Tumetoka miaka 67 tumekwenda miaka karibu 50 74. Sasa ukiangalia, kwa hiyo inapishana kwamba kwa tofauti ya miaka miwili inaleta madhara kwenye kikokotoo. Kwa hiyo hivyo ndio vigezo vinne vikubwa ambavyo vinatumika katika ile kanuni. Kwa hiyo mama alichofanya, tunasema kwamba kwenye bajeti kwanza tunakipokea kama alivyosema ndugu yangu wa TUCTA, lazima niheshimu chini ya shirikisho na hata walimu kwa maana kule tunakowakilisha wana furaha.
Naam.
Sio mko.
Na maoni yamekuwa mengi mtandaoni kwamba kikokotoo ndio kama ambacho kimehit sana kwenye bajeti ambayo imesomwa juzi.
Ni kweli kwa sababu ilikuwa ndio kiu ya wengi.
Naam.
Sisi binafsi kwa mfano Chama cha Walimu Tanzania tuna ofisi kwenye wilaya na mkoa. Ukikaa ofisini ukasikiliza wateja, ukienda ziara, kilio kikubwa ni kwamba nyie kama chama mnafanya nini? Na bahati mbaya tumekuwa na changamoto, watu wengi wanadhani kwa sababu hatujaonekana kokote hatuna ambacho tumekifanya. Lakini ninawahakikishia wabunge wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Bunge wanatoka kwenye majimbo.
Naam.
Kwenye majimbo kuna kata, kuna walimu, kuna ofisi za chama cha walimu. Kwa hiyo maoni yetu mengine pia tumepitisha kwa wabunge wetu ambao tunashukuru pia kwamba wameweza kutusemea kwa sehemu na tunatambua mchango wao.
Na kwa kiasi kikubwa pia bungeni huwa wanazungumza na ukifuatilia wakati bajeti inasomwa wamepiga makofi kwa kiwango cha juu sana.
Wanazungumza kabisa.
Nije kwako Alfred, mwenyekiti wa vijana wa shirikisho la vyama vya wafanyakazi katika mkoa wa Dar es Salaam. Swali ambalo huwa pia tunajiuliza kwamba ni kwa namna gani ambavyo mnamwandaa huyu mfanyakazi ambaye pengine amefanya kazi miaka 20, 30, wengine hata miaka 40, ili anapokuja kustaafu akili yake kubwa isifikirie kikokotoo, kwamba afanye uwekezaji kabla. Ninyi wajibu wenu hasa katika hili unakuwa ni upi?
Asante. Kwanza hilo nianze kulijibu kwenye ngazi ya kichama kabla sijaenda kwenye ngazi ya kitukta. Kwenye ngazi ya kichama mimi nimetoka chama cha wafanyakazi serikali za mitaa Tanzania TALGWU, ambapo wajibu wa msingi sana unaanzia kwenye chama. Unaona? Kule kwenye chama yule mtumishi akishaajiriwa pale, jukumu la kwanza la chama kuhakikisha kwamba linampa chakula cha namna ya kuishi kwenye utumishi wake. Moja ikiwa namna ya kujiwekea mpango kazi wa mafao yako binafsi, achana na yale ya kule ambayo tunasema ya kikokotoo.
Naam. Ndio.
Binafsi kwanza, lazima ujiwekee misingi ya kuhakikisha kwamba unafanya vitu mwanzoni kabla hujafika mwishoni. Kwa sababu watumishi wengi sehemu ambayo wanayokwama kubwa ni kwamba unajua asilimia kubwa ya watumishi wanaishi kwenye nyumba za serikali. Kwa hiyo utakaa nyumba za serikali, mwisho wa siku inakulemaza. Sasa unakuja kushtuka kwamba niko kwenye nyumba ya serikali, nimebakiza miaka miwili kustaafu. Unaanza kufikiri habari ya kutegemea kikokotoo. Kinakuja kikokotoo pale kimekupiga, baada ya kupata ile milioni 100 iliyotoka umepata milioni 40, ukifikiria kujenga nyumba unajenga hata kwenye paa hujafika, hela imeisha. Unaona? Sasa hiyo ni changamoto. Kwa hiyo tunawajenga kwanza hawa watumishi kujitambua kwamba wanatakiwa wawekeze mapema kabla hawajafika. Unapokuja kupata kikokotoo basi kile kinakuwa kwa ajili ya kula tu, unaona, na kuhakikisha kwamba mwili wako unajengwa vizuri mpaka pale itakapofika mwisho wako wa siku ya mwisho. Hilo la kwanza. Lakini la pili, kuwajengea misingi hawa wafanyakazi kufanya vitu vingine tofauti na kutegemea ajira, sababu lazima uwe na kitega uchumi nje. Ndio maana sasa hivi kuna wafanyakazi wengine ni wafanyabiashara kubwa tu, unaona, lakini ni mtumishi.
Ili kujitengenezea kile kipato cha nje kikusaidie kuendesha maisha yako kila siku, kwa sababu mtumishi wa umma anaishi mazingira magumu sana kutegemea mshahara. Leo hii mshahara unatoka kwa mfano sasa hivi tarehe 23 tu tayari umeshadondoka.
Naam.
Sasa fikiria utoke mpaka uje kuikuta tarehe 23 nyingine, mziki wake hapa katikati hapa. Na ukidondoka tu ule tayari umeshagawa kwa mangi, umepeleka sijui umepeleka, yani unakutana na madeni.
Na wengine wakuta na madeni pia, kwa hiyo
Kwa hiyo ikishafika tarehe 30 wewe una kitu. Sasa mpaka unafika ile tarehe 23 nyingine unafikiri unafanyaje? Kwa hiyo kujitengenezea vitega uchumi vingine ili kuhakikisha kwamba maisha yako unayaendesha yasiwe tu kwa ajili ya kusubiria akaunti ya mwisho wa mwezi, lakini yawe pia kwa ajili ya kujitengenezea mwenyewe, kuona kwamba akaunti nitaitumia lakini isiwe kipaumbele kwangu. Lakini sasa nirudi kwenye TUCTA. Kwenye upande wa TUCTA sisi tuna facilitate vyama, kwa sababu vyama ndio ambao wanakaa na wanachama. CWT anakaa na wanachama, TAGU anakaa na wanachama, TUICO, RAU. Kwa hiyo wao wanakaa na wanachama. Kwa hiyo sisi tunawapush wao ili waweze kutusaidia kujenga misingi kwa wanachama wetu kule. Kwa hiyo sisi tunachoangalia pale utekelezaji wao, kwamba hawa wanachama wenu mnawajenga vipi? Hawa wanachama wenu mnawekaje?
na mifumo ya kuwafuatilia, kwa sababu kuwaongoza, kuwapa miongozo ni jambo moja, na kuwafuatilia kwamba kile ambacho tunatamani kifanyike, je, kinafanyika ni jambo jingine. Mifumo ya kuwafuatilia ninyi kama TUCTA ni ipi?
Ipo. Mfumo wa kwanza utakwenda kwa njia ya vikao, kwa sababu TUCTA mikoa kwenye mikoa ipo na kwenye taifa ipo. Kwa hiyo wale wawakilishi wa ngazi za mikoa wanaingia kwenye kamati ya TUCTA ya mkoa. Sasa huko ndio wanatupa yale yaliyojiri kule kwa wanachama. Na sisi sasa tunatoa maelekezo kwao kwamba nini wanapaswa kukifanya. Kwa hiyo vipo vikao ambavyo vinafanyika vya wenye viti wa vyama ngazi ya mikoa, makatibu wa vyama ngazi ya mikoa, wawakilishi ngazi ya mikoa ambao wanakutana wote kwa pamoja kwa ajili ya kujenga shirikisho. Sasa tunapojenga shirikisho lazima kuwe kuna kitu cha kutoka shirikisho kupeleka kwenye vyama, na lazima kuwe kuna vitu vya kutoka kwenye vyama kupeleka kwenye shirikisho. Kwa hiyo ufuatiliaji upo na tunafuatilia kwa karibu sana. Na hususa sasa hivi watu wameshaanza kuinuka na kujua kwamba tuna vitu ambavyo vinatudefend sisi kama wafanyakazi. Tuna vyama vya wafanyakazi na tuna shirikisho.
Naam, Abraham.
Naam.
Swala la pensheni kama tulivyosema kwamba limepokewa kwa maoni chanya sana miongoni mwa wafanyakazi, lakini pia hata wale wadau ambao walikuwa wakitetea, wabunge wenyewe na watendaji wengine wa serikali. Lakini swala la elimu ya matumizi ya fedha hizi za mafao ni jambo ambalo pengine linaweza likawa linawaumiza sana wafanyakazi wanaostaafu, na si mara moja, ni mara nyingi tumewashuhudia mstaafu anapewa ile fedha ya mafao, lakini baada ya mwaka mmoja anaishi maisha ya tabu sana, na ile pesa tayari alipewa pesa nyingi sana. Ninyi kama chama cha walimu Tanzania, ikizingatiwa kwamba walimu pia ndio wengi ambao wanakumbana na changamoto kama hizo, ni kwa kiasi gani ambavyo mnajitanua kwenda kutoa elimu pengine ya ujasiriamali na uwekezaji ili mfanyakazi anapostaafu pesa hii anayoipata aweze kuiwekeza badala ya kuwa baraka isigeuke kuwa laana kwa upande wake?
Nakushukuru kaka Damian. Kama chama misingi yetu tumeanzishwa kwa mujibu wa katiba yetu toleo la 6 la mwaka 2014. Tuna madhumuni 20 ya kuanzishwa kwa chama. Na unafahamu sisi chama cha walimu kina tunasema miguu miwili. Mguu wa kwanza tunaongelea habari ya welfare kwa maana haki. Mguu wa pili tunaongelea taaluma, ubora wa elimu.
Naam.
Ukitaja majukumu matano ya chama ndani ya madhumuni 20, cha kwanza ni elimu.
Naam.
Sisi kama chama tuna wajibu wa kutoa elimu kwa wanachama. Tunatoa namna gani? Ndio maana leo ukipata mwaliko lazima nije. Hata itoa iwaje, kwa sababu ninajua TBC ni chombo kikubwa. Walimu wetu wanaangalia. Na mimi kama mtumishi wao lazima nipate muda wa kutoa ufafanuzi. Jambo la pili, elimu yetu tunatoa kwa mfano kwa mfumo wa ziara zetu ambazo tunafanya maeneo mbalimbali.
Naam.
Lakini tuna changamoto. Tukijiuliza kwa nini mifuko hii ilianzishwa? Changamoto kubwa ni rasilimali zetu. Kwa maana ya uhaba wa rasilimali, kwa sababu nchi inatakiwa ilipe mshahara pia kutokana na uwezo wake.
Naam.
Mambo ya kazi watu mara nyingine wanaweza wakacomplicate. Mimi huwa natumia lugha rahisi sana kaka Damian. Huwa nasema kaka Damian nyumbani ana mke, ana watoto.
Naam. Naam.
Kwa sababu yuko kazini sasa hivi inabidi apate dada wa kazi nyumbani. Yule dada wa kazi anapomwajiri tayari wewe ni mwajiri.
Unapoichukua kwa sura hiyo sasa unaanza kuangalia huyu dada wa kazi atakaa na mimi miaka mingapi? Umri wake unaenda. Mwisho mkataba wake utaisha, watoto wamekua. Anaondokaje? Wafanyakazi wengi wa umma walikuwa wanaondoka vibaya, kwa maana baada ya kustaafu, kwa maana anaondoka katika mazingira ambayo sio mazuri. Ndio maana serikali na wadau wakakaa kuona namna gani tunatengeneza mifuko. Sasa mzee wangu mmoja ni marehemu, anaitwa Mzee Mwakajinga, alinipa msemo mmoja. Alisema, mwanangu, siku unayoanza kazi ndio siku unaanza kujiandaa kustaafu. Akasema mshahara wako wa kwanza ndio mshahara wako wa kununua tofali. Ni neno gumu ambalo nimekaa miaka 10 karibuni nikitafakari anamaanisha nini.
Ukitafakari, naam. Naam.
Lakini ni kweli kwamba sisi kama vyama inawezekana kuna mahali hatujafanya vizuri kwenye elimu. Watumishi wenzetu hawana elimu ya kutosha kuhusiana na mfumo wa maisha kustaafu.
Kustaafu, naam, naam.
Ndio maana unaweza kukuta kweli amestaafu leo, lakini muangalie trend yake, ni wachache ambao wanaweza wakahimili. Kwa sababu hata ikilipwa 50% lazima tujue haifanani na mshahara wake wa mwezi. Mimi kidogo nimefanya tafiti ndogo ndogo za kawaida kutokana na marafiki zangu maeneo mbalimbali. Yuko rafiki yangu yuko Japan. Ilipoanza harakati ya kikokotoo nikataka kumuuliza kwao wanaishije, kwa maana wa Japan. Kwa wao hawana swala la kikokotoo, hawana. Ukienda Kenya ukisema kikokotoo wanakushangaa. Ni kitu gani? Wao unapostaafu unapata ule mshahara wako kama ulivyo. Unaendelea mpaka mwisho wa maisha yako. Kwa nchi nyingi ziko hivyo. Na baadhi ya nchi sasa ndio kama sisi zetu ambazo zina adapt kwamba mtu anapostaafu tunamtengenezea mfumo ambao apate fedha ya mkupuo, afanye mambo mawili matatu.
Kwamba awekeze, aweke miradi.
Afanye mambo fulani, angalau afanye. Ndio maana tunawasisitiza wastaafu kwamba fedha unayopata ile, kama alivyosema ndugu yangu, usiseme kwamba unaongeza mke. Unaweza kuona kama ni utani, lakini iko hivyo. Kuna wazee wetu ambao wanastaafu leo unakuta ndio amepata vimdogo yapo. Kwa kama chama muda mwingine tunasikia uchungu kwa sababu tunatoa elimu ndio, lakini bado naamini tuna kazi ya ziada kutoa elimu kwa wastaafu wetu kwamba tusitoe wakati anastaafu, tutamfrustrate. Kwa sababu ukimwambia kwa mfano hizi kanuni za kikokotoo, akijua anapata shilingi ngapi ndo anaishia hapo. Tunapaswa pia kuendelea kutoa elimu kwa idara za vijana kama hivi anapoanza kazi, ajue kwamba kumbe kazi hii kuna siku nitastaafu.
Naam.
Tafsiri ya likizo kwa mtumishi ni arati ya kumwandaa kwamba kaka Damian, ipo siku utastaafu.
Kwamba hata usipokuwepo wewe kazi zitasonga, ndio.
Kazi itaendelea. Ndio maana sasa mara nyingine tunawasisitiza watumishi kwamba watumishi, likizo ya umma kila baada ya miaka 2 unalipwa.
Tafsiri mbaya sana. Naam.
Kuna likizo zingine ambazo haulipwi, kwa maana mwaka mmoja haulipwi, mwaka wa pili unalipwa. Inakupa hata kama haulipwi, tunawasisitiza watumishi nendeni likizo ili uangalie sasa nikistaafu nafanya nini. Nimekuta case study moja ilikuwa Tabora, nimefanya kazi kule. Mstaafu wetu amestaafu leo, bahati mbaya mwaka 2014 akapata mafao. Uchaguzi wa serikali za mitaa umekuja, akagombea wenyekiti wa kijiji. Ni jambo jema. Ananoa. Noa yake inatumika kama ambulance ya kijiji. Usibuone tafsiri, lakini ukimwangalia unaumia kwamba sasa kwamba hiyo ilikuwa ndio target yake. Tunajua kwa mfano wenzetu labda madaktari amestaafu, tunategemea labda afungue zahanati, duka la dawa na vitu kama hivyo.
Naam, naam, naam.
Kwa hiyo tunasisitiza watumishi wetu kwamba swala la kujiandaa ni kutafakari. Ndio maana standing order kwa maana ya kanuni za kudumu za utumishi zinaeleza miaka 5 kabla ya kustaafu mtumishi ana uwezo wa kuhamia kokote. Angalau kajiandae kustaafu kwamba mimi nataka nistafie wapi.
Kwa sheria inamruhusu kwamba popote pale
Sheria inamruhusu imradi huo umekaribia kustaafu miaka 5 na miaka 55 unamwomba mwajiri. Na kazi za chama ndio hizo sasa, kwamba katibu, na barua yangu hii mimi nataka nihamie sehemu fulani kwa ajili ya kujiandaa kustaafu. Sheria inamtambua. Sija kakaa amekaa Dar es Salaam miaka 20. Kwao ni Mbozi ndani, kwao ni Ileje. Sasa anarudi kule anakuwa mpya, hana marafiki na vitu kama hivi. Kwa hiyo kama vyama, kama Chama cha Walimu Tanzania tuna wajibu na tumeendelea kutoa elimu, ila kama nilivyosema bado tuna wajibu wa ziada wa kutoa elimu kuhusiana na kwamba maandalizi ya kustaafu yakoje. Na mara nyingine tumekuwa tunatafuta wadau mbalimbali, kwa maana ukisema wajasiriamali sawa, japo nilipata challenge ndogo kwa mtu mmoja anaitwa Dr. To. Dr. To ni katibu mkuu wa Chama cha Walimu Denmark, kwa maana ukanda huu wa Afrika.
Naam.
Dr. To nilimuuliza
Chama cha Walimu Denmark.
Chama cha Walimu Denmark, yeye anahusika na ukanda huu wa Afrika. Ni mdau wetu wa muhimu. Denmark wamekuwa msaada kwetu kwenye Chama cha Walimu muda mrefu na vyama vingine.
Naam.
Nikamuuliza, nyie mnatoa elimu ya ujasiriamali? Alicheka, alishangaa na akacheka sana. Akasema sasa huyu mwalimu atafundisha saa ngapi? Afanye ujasiriamali saa ngapi? Nikagundua pia kutokana na mishahara yao, ukubwa wa nchi, ni vitu ambavyo haitegemei kwamba uwe mwalimu alafu una duka, uwe mwalimu alafu una bodaboda, uwe ndugu yangu kwa mfano labda uwe ni daktari una biashara nyingine. Wao wanategemea hiyo kutokana na mifumo ya maisha. Lakini kwa nchi zetu za Afrika ni lazima tunaangalia pia maeneo yetu.
Hali ya uchumi wetu ukoje. Tunachomwandaa ni yeye kwamba kiasi atakachopata hata akistaafu akiwezi kukidhi. Kwa hiyo ndio maana tunasema angalau apate mradi mdogo ambao kama alivyosema ndugu yangu, wakati amestaafu awe na shughuli moja. Na tunawasisitiza sana kwa sababu pia wewe ni mtumishi wa umma mwalimu. Ukistaafu ukasema huna shughuli yoyote, pia inaweza kukupa frustration mpya. Umezoea ukiamka saa 1, huwa mara nyingine tunacheka tunasema walimu wetu hawazeeki.
Na ni kweli.
Kaka Damian, leo ukienda shuleni kwako unakuta mwalimu yule yule uliyemuona hajazeeka.
Na mimi ninavyokuona naona kijana kabisa, miaka pengine unaona sasa, kwa hiyo unaona karibia kustaafu,
Na miaka 20 ya utumishi. Sijakaribia sana lakini bado nina nguvu za kufanya mawili matatu.
lakini mtu akikutazama ni kijana kabisa. Kwa walimu amstaafu amzeeki ndio.
Lakini inatokana na yale maji ya asubuhi.
Naam.
Tunasema maji ya asubuhi ni dawa. Kazi yetu inakufanya mwalimu unaamka asubuhi, muda wote unafundisha wanafunzi, unakimbia kimbia, huwezi kukaa sehemu moja.
Naam.
Yale mazoezi yanakufanya mwili unakuwa imara pia. Sasa inaleta shida ukistaafu leo ukawa umekaa nyumbani unaangalia. Ndio watu tunawaambia walimu, ukifungua kahadiware kadogo wakati wa Jumamosi unauza ukistaafu, inawezekana unavyopima kilo moja ya misumari unafanya mazoezi. Inawezekana umeinuka unampa mteja change, unakaa umefanya mazoezi. Unapotoa muamala ametoa, unahakikisha ni mazoezi ya akili.
Akili inafanya kazi ndio.
Kwa hiyo tunaamini kwamba tunawafundisha hivyo kwa sababu ya mazingira yetu ya kijamii. Kwa maana ya kwamba akiishi awe ni mwanajamii.
Naam, tutaliendeleza hilo namna ambavyo tunaweza tukawasaidia watumishi kuweza kujua kwamba kuna maisha baada ya kustaafu, na pengine licha kwamba mafao ni haki yao na kikokotoo ni haki yao pengine basi, lakini pia wajiandae kwa sehemu fulani ili kuweza kuhakikisha kwamba wanakuwa na maandalizi baada ya kustaafu, waishi maisha ambayo ni bora kabisa.
Asante. Sawa.
Kwa sasa mtazamaji, nikukumbushe kwamba mada iliyopo hewani ni maboresho ya kikokotoo au mafao mapya kwa wafanyakazi wa serikali na taasisi binafsi, ambako serikali katika bajeti ya mwaka ujao wa fedha imepanga kuboresha mafao ya mkupuo, ambako kwa wafanyakazi wa umma itakuwa ni kutoka asilimia 33 hadi asilimia 40, wakati wafanyakazi wa sekta binafsi basi watapokea hadi asilimia 35. Kwa sasa tuwasikilize baadhi ya wananchi ambao wametoa maoni kuhusiana na kikokotoo hiki kipya ambacho kimependekezwa na serikali, na baadaye tutarejea tena kuendelea kujadili kuhusiana na mada hii ambayo iko mezani kwa siku ya leo.
Lakini tunaomba pia wazingatie na zile data ambazo zinatumika kukokotoa. Kwa mfano, data iliyokuwa ikitumika mwanzo ilikuwa inatumika 1 chini ya 540, wakabadilisha ikawa 1 chini ya 580, warudishe kwenye ile 1 chini ya 540.
Taaluma ambayo mfanyakazi mwajiriwa yeyote anatakiwa aipate kuanzia anapoingia kazini, aifahamu kwa undani ili ajiandae. Na hata tunapolalamika kikokotoo kikubwa kifupi, inategemea na hiyo taaluma.
Baada ya hapo anajikuta kwamba hana chochote anachopata, kwa hiyo anakufa mapema kwa sababu ya mawazo. Lakini ukimwandaa mapema, mtu huyu anaweza akajipanga vizuri tu na ukampa hela yake yote, kwa sababu tayari ashaanza kujiwekeza.
Na ni baadhi ya wananchi wakitoa maoni. Mmewasikia, mmoja akasema taaluma, na hili ndilo ambalo pia nilitaka nije tulizungumze. Kuna wafanyakazi akishapata pengine certificate au diploma, akiingia kazini anatulia, maana yake thamani yake ya kazi inaweza ikiwa inapanda, lakini thamani ya cheo pengine inakuwa haipandi. Hili nalo linakuwaje? Pengine nikikupa nafasi utalizungumzia Helfrid pamoja na Abraham. Nianza na Helfrid.
Okay, ili mimi naanza kama kijana. Ukiwa kama kijana, swala la shule ni swala la msingi sana, hususan kwa sasa hivi mazingira tuliyokuwa nayo ukiwa mtumishi. Na hii mimi naomba nitoe rai hapa hapa kabla sijaendelea kwa watumishi, hususan vijana, lika za vijana, jamani someni. Nenda kaongeze kile ulichokuwa nacho. Yaani usiridhike na kile ulichokuwa nacho. Una certificate, ondoka nenda diploma. Una diploma, ondoka nenda degree. Una degree, no, ondoka nenda kachukue masters. Una masters ya kwanza, ondoka, yani hivyo. Unaona? Hiyo itatuinulia sasa mpango mzima wa watumishi wengi ambao watakuwa na elimu. Na tujue kwamba swala la wafanyakazi wanabeba asilimia kubwa sana ndani ya nchi hii katika swala zima la maendeleo. Kwa sababu huwezi kugusa sehemu bila mfanyakazi. Kokote unakogusa kuna mfanyakazi. Kwa hiyo swala la elimu ni swala la muhimu sana. Sasa wafanyakazi wengi sasa hivi utakuta mtu akishafika ngazi fulani labda diploma, mimi habari ya shule sasa hizi, mimi natafuta hela bwana.
Naona habari ya shule saizi mrudishe kukaa darasani tena kumsikiliza mwalimu, hiyo haiwezekani. Mimi natafuta hela. Sasa kule anakotafuta hela ina maana anakuwa amebaki pale pale na ile point yake ile ya diploma, ataenda na diploma. Kunakuwa kuna vyeo vya kupanda. Lakini vile vyeo havikutoi kutoka kwenye ngazi ya diploma kwenda kwenye degree. Vinakuweka kwenye ngazi ile ile ya diploma yako, utaendelea kupanda kwenye kuna vyeo kwenye ngazi hiyo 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 mpaka unakuja kustaafu. Sasa wakati mwingine ukiwa unastaafu na cheo cha elimu ile ile ya chini, inakupa changamoto kwenye kikokotoo chako kule, kwa sababu lenki inakuwa ni tofauti na yule ambaye ana degree.
Ya chini pengine.
Yaani mtapata lenki mbili tofauti, pamoja na kuwa mmeanza kazi wote na mtastaafu wote, ila yule wa degree atastaafu na kinono chake na wewe utastaafu na kile ulichokipanda. Sasa tusivune tulivyovipanda huko, tuvune tunavyoendeleza kuvipandikiza ili viwe bora zaidi.
Naam, Abraham, kwa upande wenu walimu, bila shaka hasa tukizungumzia walimu wa zamani, wengine walianza kama walimu wa upe wakapanda ngazi kidogo wakawa wanasoma diploma, hadi sasa hivi serikali imebadilisha pengine mfumo wa mwalimu awe na sifa ya diploma, lakini ukienda makazini kule chini, walimu wa shule za msingi wengi unakuta diploma, degree ni wachache sana.
Naam.
Ni kwa namna gani ambavyo mnawapa elimu au pengine mnahamasisha kwamba ukistaafu na elimu kubwa angalau mafao yako pia yanakuwa makubwa, unapata pesa at least za kuwezesha kufanya miradi ya maendeleo?
Mimi na bahati moja, mimi nimesoma grade A unayosema, nimesoma degree ambayo unaisema. Kwa hiyo naweza nikatoa tofauti ya maeneo hayo. Kujiendeleza kitaaluma ni tija. Sisi kama vyama, sheria kwa mfano inatambua kwamba mwajiri anapaswa kuwaendeleza watumishi wake kitaaluma. Mwajiri anaweza akafanya mambo mawili. Cha kwanza tunaongelea refresher course, kwamba kaka Damian yuko TBC, baada ya muda kuna mambo mtambuka ambayo yanatokea. Shirika linaona kwamba likupeleke mafunzo mafupi ya siku 5 uongeze tija kwenye eneo lako.
Kwenye kazi. Naam.
Eneo la pili ni la kujiendeleza kitaaluma, kukuza uwezo wake ule wa mwisho, kwa maana ya kwamba umesoma cheti unaenda kujiendeleza diploma. Ndio kama ndugu yangu alivyosema, kwenye diploma angalau mafao kwa maana itaongezeka baadaye, lakini mshahara tunaamini pia utaongezeka. Lakini elimu ya tatu ambayo tunaisahau ni elimu ya maisha. Wafanyakazi wengi pia kwenye elimu hiyo, ukijiuliza leo tuna uwekezaji vipande, kwa maana ya kwamba mifuko mbalimbali. Elimu ya fedha pia, elimu ya fedha kwa mfano, unapopata mshahara unautumiaje? Yote hayo ni elimu. Ndio maana natamani tunasema elimu ni bahari, elimu haina mwisho. Ni maneno yanaonekana ni ya muda mrefu, lakini bado yanaishi. Tunapaswa kila siku kama watumishi wa umma, kama wafanyakazi, kila siku kujiendeleza kwenye maeneo mbalimbali. Usijiendeleze tu kwenye zana na mbinu za kujifundishia, usijiendeleze tu pekee kutoka diploma kwenda degree, degree kwenda masters na shahada nyingine, lakini ujiendeleze pia kwenye elimu binafsi. Tuna issue sensitive sasa hivi, kwa mfano elimu ya afya. Tunaambiwa kuna magonjwa yasiyoambukiza. Tuna sukari. Lakini kwamba unasema walimu wetu hawana sukari, shinikizo la damu, kwamba walimu wetu hawana.
Shinikizo. Naam.
Lakini hata watangazaji mnayo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunavyoambiwa habari ya mazoezi, habari ya nini, ni vitu ambavyo elimu ni lazima sote kama jamii.
Naam, naam.
Unaweza ukaona hayana madhara, lakini leo umepata mafao, kwa mfano umepata mafao milioni 100, inatakiwa uende Kenya kwenye matibabu, utatumia mafao yako. Kwa hiyo inaweza kaonekana haina maana, lakini tafsiri ni kwenye maisha halisi ya sisi watumishi. Kwa hiyo tunapaswa kujiendeleza, kwa maana acha tumwajiri kutuendeleza, lakini tunapaswa pia kutumia rasilimali mbalimbali kujiendeleza.
Naam, chama cha walimu, walimu wanachangia na pengine walimu miongoni mwa sababu ambazo zinawakwamisha kwenda kuchukua kozi mpya kujiendeleza kimasomo ni pesa, ada na mambo mengine. Huwa mna fursa ya kutoa mikopo kwa walimu kwenda kujiendeleza?
Ni swali pana na ni zuri sana. Damian, sisi kutoa mkopo direct hatutoi. Moja ya majukumu ya msingi ya chama cha wafanyakazi ni kutetea. Ndio maana nimesema sheria inaeleza wazi kwamba mwajiri ana wajibu, tena imemtaka ana wajibu kutoa elimu kwa mwajiriwa wake. Na sisi kazi yetu namba moja ni kuangalia kwenye ngazi ya halmashauri, mpango wa kwenda masomoni umepitishwa. Kwa hiyo makatibu wetu wa wilaya wana wajibu kwenye mabaraza ya wafanyakazi.
Naam.
Kwa sababu mchakato wa bajeti leo tunamwongelea kaka Mwigulu umepita, lakini mchakato umeanza kule.
Naam.
Tunaamini kijiji kilikuwa na kampango kazi, kata ikawa na mpango kazi kwenye ODC, wilaya ikawa na mpango kazi, ambapo mabaraza sasa ya wafanyakazi yalipitia, baraza la madiwani likaidhinisha, ikawa bajeti ya halmashauri. Ikaenda kwenye taifa, ndo tunaiongelea leo.
Naam.
Kwa Kwa hiyo sisi kama chama, jambo la kwanza ni kuhakikisha mwajiri amewapeleka masomoni kwa kuweka mpango kazi, ndio kazi yetu namba moja. Lakini inapotokea walimu wetu wako masomoni wamepata changamoto, tunasaidia, kwa maana kwamba nimekuwa napata wateja, yuko chuo fulani amepata changamoto, tunasaidia kwa kadri ya uwezo, japo kama tunavyosema inawezekana rasilimali haziwezi kukidhi, lakini tunasaidia kwa vile inavyowezekana. Kwa hiyo kwenye upande uliouliza kwamba tuna fungu, tunachoshauri ni kwamba kwa mfano mwalimu pia pamoja na kwamba ni mtumishi wa umma, pia bodi ya mikopo inamsaidia. Wakati huo huo ziko halmashauri ambazo tunawahamasisha pia wanatoa kama stationery.
Lakini kwa upande wa bodi ya mikopo ni inakuwa changamoto sana kumpa mkopo mtu ambaye tayari yupo kwenye mfumo wa ajira ya serikali.
Yes. Mimi mwenyewe hapa ni mtumishi wa umma kwa maana ya kwamba pamoja na kwamba nimeazimwa kwenda chama cha walimu, lakini nimenufaika na bodi ya mikopo.
Naam. Naam.
Kwa hiyo hata unavyosema ni dodoso lako, unawashawishije bodi wakupe mkopo?
Naam. Helfrid, mwanzoni mmesema na nimeona maoni yaliyotolewa pia na baadhi ya watazamaji wetu na wale ambao wanajiandaa kustaafu yamepongeza kwa kiasi kikubwa, na kama ambavyo mwanzoni nilivyoanza magazeti yamepongeza kwa kiasi kikubwa mageuzi ambayo yamefanyika. Lakini wakati mnaanza kuzungumza mlisema asiyeshukuru kwa kidogo hata kipewa kikubwa hawezi kushukuru.
Yeah.
Kwa hiyo kuna kikubwa ambacho pengine mnatazamia kwamba kikifanyika zaidi mtakuwa na mafao yaliyo bora zaidi. Tukija kwa upande huo, ni kipi ambacho pengine mnadhani kwamba hapa tulipofikia ni pazuri, lakini pengine siku miaka ijayo pengine iboreshwe zaidi ili kuhakikisha kwamba mfanyakazi anapostaafu basi asistaafu akiwa na dukuduku juu ya mafao ambayo anatakiwa kuyapata?
Of course. Okay, naomba ni koti kauli ya Mheshimiwa Mwigulu. Alivyomaliza kuzungumza vyote akasema, Mheshimiwa Spika, lakini serikali itaendelea kuangalia na uboreshaji wa kikokotoo ili kuwajengea maslahi mazuri watumishi. Yaani hiyo tu tayari imeshajijibu hapo. Naona kwamba tuna matazamio, vitu vitaendelea kuboreshwa. Huu ni mwanzo na alikoanzia mpaka sasa hivi alikofikia na tunakoelekea bado tuna matumaini. Na uzuri Mheshimiwa Rais ni msikivu, na yeye alikuwa ni mtumishi, alikuwa ni karani. Kwa hiyo anajua hadhi na hadha ya watumishi wa umma wanayokutana nayo. Wanakutana na changamoto zipi, anajua. Na ukiangalia sasa hivi maisha sasa hivi yamepanda bei.
Naam.
Maisha yako juu. Unaona? Sasa ukilinganisha na thamani ya fedha ya zamani na sasa hivi ni tofauti.
Ni tofauti, ndio.
Sasa hivi ukiwa na 10,000, yani ukienda dukani tu kwa mangi imeisha ndani ya sekunde 2. Unaona? Sasa tofauti na kipindi cha nyuma. Kipindi cha nyuma unaweza ukawa na 10,000 ukaipangia bajeti ya mwezi mzima. Unaona? Kwa hiyo tunaamini kwamba Mheshimiwa Rais bado ana jambo la kufanya na wafanyakazi wa nchi hii. Na sisi kama shirikisho bado tutaendelea kukaa na Mheshimiwa Rais kuzungumza naye kupitia wizara zake, kupitia watendaji wake wa ngazi mbalimbali, ili kuhakikisha kwamba mwisho wa siku hawa watumishi, hawa wanachama wetu ambao wako ndani ya shirikisho basi wawe na yale maisha ambayo tunasema kwamba kila mtu sasa anasema naenda kazini kwa amani, naacha nyumbani kipo kitu nitakiona mwezi unaofuata, nitakuja mwezi unaofuata, na bajeti zangu zimekaa vizuri, hivyo nikistaafu napata kitu kilicho sahihi. Kwa hiyo tunatazamia hivyo.
Naam, Abraham, unawakilisha walimu.
Naam. Sawa.
Mmepongeza kilichofanyika na bila shaka walimu huko waliko pengine tabasamu limeongezeka kama ambavyo baadhi ya vyombo vya habari vimeandika kwamba wastaafu wa tabasamu.
Sawa.
Ni wapi ambako pengine unatamani mfike ili kwamba tuondoe kabisa hizi dukuduku za watumishi wa umma wanapostaafu?
Kimsingi bunge lina kazi moja ya kutunga sheria. Pamoja na kazi nyingi, ila ni moja. Katika hicho kinachozungumzwa juu ya asilimia 40 tunaongelea bunge limetunga sheria. Kama unakumbuka Mei mwaka 2022 waziri mwenye dhamana ya kazi alitoa kanuni za kikokotoo. Miongoni mwa changamoto nyingi tunazozungumzia, bahati mbaya ziko kwenye kanuni, sio sheria. Yaani nilifanya utafiti mdogo ambao niliwakilisha maeneo mbalimbali kwa mfanyakazi ambaye kwa mfano alikuwa anapata labda milioni 100 uliotolea mwanzo mfano.
Naam, naam.
Kwa kanuni mpya alikuwa anakuja kupata karibu milioni 41. Na madhara makubwa yalitokana na hiyo kanuni. Kama nilivyosema, vigezo vya kanuni, mmoja wa mliomhoji alitoa comment yake akieleza gratuity ya 540.
Aliyetoa maoni.
Hiyo haiko kwenye sheria, iko kwenye kanuni. Kwa mimi ni muombe pia waziri mwenye dhamana, mama ameonyesha dira. Na wakati anamteua kuna kitu kimoja aliongea sensitive. Akasema nakupeleka huko Kuna shida, lakini ninaomba ukatumie weledi wako kwa maana kuzitatua. Naamini waziri mwenye dhamana pia ni msikivu. Sisi tupo kama vyama kutoa maoni.
Unamaanisha watumishi wa umma?
Waziri naongelea wa ajira, kazi na ajira, ya waziri wa kazi. Kwa sababu kikokotoo tunachoongea kiko kwenye wizara yake, mifuko iko kwenye wizara yake, vyama na sisi tuko kwenye wizara yake. Kwa hiyo tunaongelea kuhusiana na zile kanuni ambazo anadhamana nazo, ambazo nimekupa mfano. Kanuni zimekuja kushusha makisio. Leo nikikwambia mzee umebakiza miaka 5 kufariki unaweza ukastuka. Ehe, lakini sasa kanuni kwa maana ni mlinganisho tu, hazimzuii kwamba hata mtu anapofariki ataendelea kulipwa, lakini zimeweka kipimio, mzani, kwamba mzani ulikuwa unaeleza mtumishi atakadiriwa kuishi miaka 15 na nusu mara baada ya kustaafu. Wao wameweka 12 na nusu. Sasa ndio maana nakuuliza, ndio maana nikwambia mwanzo kwamba je, inapingana na takwimu? Shirika la Takwimu Tanzania linaeleza umri wa Mtanzania umeongezeka, lifespan.
Ile life expectancy, lifespan zimeongezeka ndio.
Sasa wewe kwa nini useme umeshuka? Kwa hiyo ndio shida inapoanzia. Ndio maana nasema makadirio yangu, matamanio yangu kwa mama amefanya sehemu yake na mimi nampongeza binafsi. Lakini nakuja kwa waziri. Waziri unao namna ya kuiangalia kanuni. Kanuni iko chini ya mamlaka yake. Kwa sababu waziri kazi yake ni kutunga kanuni. Bunge limetunga sheria. Kwa hiyo kwenye hayo mambo manne ambayo tunayaongelea yana uwezo wa kurekebishwa kwenye kanuni. Na kicheko cha watumishi kitakuwa mara 100 kuliko unavyokiona.
Na mtazamaji wa TBC1, ni kipindi maalum ambako tunaangazia bajeti kuu ya serikali ambako Juni 13 waziri wa fedha Dr. Mwigulu Lameck Nchemba aliweza kuwasilisha bajeti kuu ya serikali kwa mwaka ujao wa fedha 2024 2025. Miongoni mwa mambo ambayo aliyazungumzia katika bajeti hiyo ambayo ni kiasi cha shilingi trilioni 49.3 ni pamoja na maboresho ya mafao au kikokotoo kwa upande wa watumishi wa umma, ambako sasa mtumishi wa umma atakapostaafu au mtumishi wa sekta binafsi atakapostaafu, mafao yale mkupuo yameweza kupanda kwa mtumishi wa serikali kutoka asilimia 33 ya awali na sasa kuanzia mwaka ujao wa fedha atapokea asilimia 40. Kwa upande wa watumishi wa sekta za umma wao watapokea kiasi cha asilimia 35. Sasa tuhitimishe kwa kutoa wito kwa wanachama wenu ambao mnawasimamia katika vyama vyenu. Maboresho yamefanyika na bila shaka mimi naona kilio pia ni matumizi ya hizi pesa ambazo zinapatikana. Kama ulivyosema, kuna mmoja akipokea mkupuo ule anasema kitu cha kwanza nitaoa mke wa pili, pengine nilikuwa na haja ya kuendesha gari nitanunua gari la milioni 40 nikomeshe mtaa. Na mwingine anaweka matumizi ambayo hayafai. Mwisho wa siku baada ya miaka 5 anaanza kuishi maisha ya tabu. Neno kwa watumishi ambao wako chini ya vyama vyenu, nikianza na Mpolo.
Jambo la kwanza nianze kama kiongozi wa kutoka Chama cha Wafanyakazi Serikali za Mitaa Tanzania TALGWU, alafu nitakuja kwenye upande wa shirikisho. Nikianza kama ndani ya chama, kwanza ni waombe watumishi wa umma wafanye kazi, lakini wanapofanya kazi wazingatie maadili ya kazi, kwa sababu zipo kesi nyingine ambazo unakuta mtumishi amekumbwa na changamoto kazini ambayo haikuwa, yani ukiangalia kwa picha ya nje kwamba haikuwa na ulazima wa yeye kufanya vile, lakini amefanya kwa sababu amekiuka maadili ambayo amempelekea mpaka akaingia kwenye hiyo tatizo. Kwa hiyo tuzingatie maadili. Lakini jambo la tatu, tuendelee kuamini kwamba Mheshimiwa Rais bado yupo na sisi watumishi. Yuko na sisi na bado anaendelea kutafakari nini kifanyike, kwa sababu mpaka sasa hivi juzi baada ya hiyo bajeti kusomwa, nilitoka nikawa nimepita tu sehemu nikakutana na baadhi ya wafanyakazi.
Naam. Mitaani ndio.
Unaona? Oh, bwana, bajeti imeshasomwa bwana, mbona hatujasikia kwenye ile bajeti mama akiongeza mshahara? Amezungumzia habari ya kokotoo tu. Unaona? Wakati mwingine vitu vingine vinaweza vikaja kimya kimya. Nikawajibu tu nikaambia tusubiri Julai, mwaka wa fedha uanze.
Naam.
Ukifika sasa ule mwezi Julai umeisha, hebu tuje tuulizane sasa, mbona hatuoni kitu sasa? Unaona? Na sisi kama tuta sasa tukae tuone kwamba sasa huku tuendeje kwa mama, atatusikilizaje?
Naam.
Yeah. Lakini jambo jingine ni waombe pia watumishi kujiendeleza kielimu kama nilivyozungumza awali. Tujiendeleze kielimu, hiyo itatusaidia sana.
kwenye upande wa utendaji kazi wetu. Lakini kingine, kuheshimiana mahala pa kazi. Yaani kila mtu amheshimu yule ambaye yupo pale kwenye kazi. Wewe ukiwa kiongozi pale kwenye eneo la kazi, basi usione kwamba ile ofisi ni ya kwako. Mwalimu hapa amezungumza kwamba tunaenda likizo.
Naam.
Ukitoka ukienda likizo, na maana kazi huko zinaendelea. Kwa hiyo hata kama wewe kiongozi wewe unaenda likizo, si unakaimisha, unaacha mtu. Kazi ukirudi zimeendelea kama kawaida.
Kazi zinaendelea kama kawaida
Yeah. Kwa hiyo ujue kwamba kuna maisha baada ya nini.
baada ya kustaafu.
Tuache vinyongo, tuache yale malimbikizo ya nitamfanyia au nitamtendea kwa sababu kafanya jambo fulani. Naona. Nije upande wa pili, kwenye upande wa shirikisho.
Naam.
Kwenye upande wa shirikisho sasa ni viombe vyama. Ni viombe vyama vihakikishe kwamba vinakuwa karibu na wanachama wake ili kuhakikisha changamoto ambazo zinajitokeza baina yao na waajiri basi wanatatua kwa urahisi, na kama itashindikana basi walete kwenye ngazi ya shirikisho ili tuone namna gani tunaweza tuka manage hivi vitu na kuweza kupunguza au kuondoa kabisa, kwa sababu pia vyama vimepewa mandate ya kukaa na mwajiri. Kwa hiyo chochote kinachotokea sehemu ya kazi, wao wana jukumu sasa la kuhakikisha kwamba wale wanachama wao wanakuwa salama. Lakini jambo la pili, tuepushe migogoro ambayo inaweza ikajitokeza mahala pa kazi sio na stahiki. Kama chama kina uwezo wa kuwapa elimu watumishi wake kwamba panapotakiwa mgogoro ambapo hakuna sababu ya kuwepo, lakini unatengenezwa uwepo pale, inakuwa kidogo inavunja amani. Tuendelee kutunza tunu ya amani tuliyokuwa nayo ndani ya nchi, tuendelee kufanya kazi kwa bidii ili mwisho wa siku basi tuijenge taifa letu.
Nikushukuru sana. Abraham,
Mimi nashukuru kwanza kwa TBC kwa mwaliko wenu, jambo la kwanza. Jambo la pili, ninawapongeza walimu kwa kazi wanazofanya. Tunaweza tukaona tu matokeo, lakini waziri anaposimama na kusema matokeo, iko nguvu kubwa ya walimu imetumika. Lakini tatu, Wizara ya Fedha imesoma bajeti. Bajeti ya Wizara ya Fedha imetokana na utumishi, imetokana na elimu, imetokana na TAMISEMI. Wizara zote hizi zinamgusa mwalimu. Ila sio kwamba na miundombinu haimgusi mwalimu, Wizara ya Afya inamgusa mwalimu. Ninaamini serikali tunaona inafanya kitu. Tumeongelea habari ya, nimesema promotion zinaendelea. Nimesema kikokotoo kinarekebishwa. Haya mazuri yote yaliyofanyika, ndio maana bado ninatoa rai. Walimu tuchape kazi, lakini namuomba waziri kwenye swala la kanuni. Ili kiasi kwamba hiki kicheko cha walimu, yaani unajua unaweza ukavaa suti kama hivyo kaka Damian, lakini mchuzi kidogo kidogo tunaita doa.
kiongezeke bado. Naam.
Nashukuru.
Na kwa upande wa kujiandaa kustaafu pia napo utie neno, kwa sababu mwisho wa siku walimu wanapopata tabu wakiwa mitaani kule, nanyi pia nafikiri haiwi nzuri kwa upande wenu.
Yeah. Chama cha Walimu Tanzania kina wanachama wa aina mbili. Wa kwanza ni walioko kazini, wa pili ni yule mstaafu ambaye anaendelea kuwa mwanachama, kwa sababu hata akija kwenye chama akiniambia na changamoto, tunaendelea kutoa huduma.
Wakistaafu pia wanabakia kwenye chama. Na
Bado tunawaomba wastaafu, watumishi wa umma wajue kwamba wanafanya kazi hizi, ipo siku wanastaafu. Mafao ambao wanapata wastaafu ni vizuri pia wakayatumia vizuri, lakini tusisite kujiendeleza kwenye jambo ambalo tunafikiri tutaongeza weredi kwenye kile tunachokifanya. Tuna wastaafu wetu ambao wanafuga kuku wakistaafu. Ongeza elimu kwenye eneo hilo, maana ni kile kitu chako ambacho unaamini, pamoja na kwamba mimi ni mwalimu, mimi ni katibu wa chama cha walimu, lakini kuna kitu ambacho inawezekana nakifanya. Ongeza weredi kwenye hilo, kwa maana ina msaada sana pale mara unapostaafu, inakuwa inaweza ikukusaidia pia.
Na mimi niwashukuru sana mtazamaji wa TBC1.
Nashukuru.
Tulikuwa tukizungumzia maboresho ya kikokotoo au mafao ya mkupuo kwa watumishi wa umma na binafsi, ambako nilikuwa na Helfrid Mpolo. Huyu ni mwenyekiti wa vijana wa chama wa shirikisho la vyama vya wafanyakazi kwa upande wa mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia nilikuwa na Abraham Daudi Kamwele, huyu ni katibu wa chama cha walimu Tanzania upande wa mkoa wa Dar es Salaam. Niwashukuru sana, karibuni tena kwa mara nyingine tena
Asante sana. Nashukuru kadada.
Asante sana madam.
katika studio zetu za TBC.
Nashukuru sana.
Naam, hadi wakati huu hatuna la ziada. Nikushukuru wewe ambaye ulikuwa pamoja nasi kuanzia mwanzo hadi tamati. Kwa niaba ya wageni wangu hapa studio, jina langu ni Damian Mikwa. Nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa TBC1, ukweli na uhakika.